Wewe unakurupuka unakwenda kasi, mahakama ya juu kabisa ya mpira duniani. Hukuanzia hata kafu. Yaani basi wangeanzia hata kafu hapa, unaona eh? Mpaka nikajisikia raha kweli. Watu wa Simba ni watu ambao Mwenyezi Mungu katubariki. Mashujaa ni timu ambayo ina msuli mkubwa katika ligi yetu. Sababu ya kutocheza wameshaisema ni kwamba hawana imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hiyo hiyo ndio ambayo inasimamia mechi zingine zote wanazocheza, hadi ile mechi ambayo Ibrahim Bacca kafunga goli la ngumi.
Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki wa Simba Sport Club, Mnyangindo Simba. Naenda kudiscuss kile ambacho jana wabunge walikipitisha juu ya mchezo wa Simba na Yanga ambao uliahirishwa. Kwa kuna maswali mengi sana watu walikuwa wanajiuliza. Mnyangindo alimsikia vizuri sana Mheshimiwa Msukuma. Mnyangindo, habari za asubuhi kwanza.
Habari ya asubuhi, poa kabisa ise.
Kwema.
Kwema sana, tumeamka vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametukadiria uzima tena siku ya leo. Wengine wametangulia, lakini wengine tumeamka ndo kama hivyo, tunamshukuru Mungu.
Tuanze hapa Mnyangindo. Jana ulikisikia kile ambacho wabunge walikuwa wanakidiscuss juu ya mchezo wa kale kwamba uliahirishwa, na wengine wakataka sababu ziwekwe bayana ule ulivyoahirishwa na ule ulivyopangwa. Ila mbunge Msukuma akasema kwani inaocheza ni Yanga au bodi ya ligi? Tuanze hapa. Msukuma ana hoja?
Mimi sikushangaa Msukuma kuuliza maswali kama yale au kutoa hoja kama zile au kutoa maneno kama yale. Tangu niko naanza kufuatilia masuala ya bunge na siasa, katika mbunge ambaye nimemuona mara nyingi anakuwa anaongea vitu vya ajabu ajabu bungeni ni Msukuma. Msukuma alishawahi kuomba miadarati iruhusiwe, watu watumie miadarati hata hadharani. Unaona?
Alishawahi kuomba?
Alishawahi kuomba hadi miadarati iruhusiwe. Watu wakitembea hadharani wavute bangi, wavute madawa, sijui anaongeza nguvu za kiume, sijui anaongeza nguvu za nini wakati wa kulima. Ni mtu mmoja wa ajabu ajabu, muda mrefu sana mimi namwangalia na namfuatilia sana Msukuma. Inafikia hatua mpaka namuonea huruma, kwa sababu huko kwenye michezo kumbe pia amechagua upande ambao hawa nzi wenzake pia wamechagua.
Amechagua upande ambao?
Mimi mashabiki wa Yanga nawachukulia kama nzi. Unaona bwana eh? Wamechagua upande sio, kwa sababu nzi ana tabia moja. Anaacha kwenda kwenye pilau lililopikwa vizuri na kunukia, yeye anakwenda kwenye uchafu na kinyesi. Na yeye Msukuma naye amekwenda huko huko kwa nzi wenzake walikokimbilia, wamejazana kwenye uchafu na kinyesi. Msukuma hajui kwamba hawa jamaa ni wapuuzi, hawa jamaa hawana akili nzuri. Mpaka wanasheria wao Simon Patrick, au sio bwana, kashaachia ngazi, na kuna wengine tena wataachia ngazi. Hawawezi kudhalilisha na kuzitia aibu taaluma zao za kisheria kwa kuwatetea watu ambao hawana akili timamu. Na yeye Msukuma naye kaingia huko huko kama vile tulivyokuwa tunamtegemea, mambo yake, maneno yake, uongeaji wake, mada zake, hoja zake. Hajaweza kujitofautisha, na jana pia akafanya hivyo hivyo tena.
Ila aliuliza kwani inaocheza ni bodi ya ligi au Yanga? Maanake CAS walisema Yanga wanapaswa waanzie chini huku, ambao waanzie kwenye mamlaka ya soka letu la Tanzania hapa, TFF wapeleke barua ili waweze kupanda juu. Mara tu ilivyotoka ile taarifa, watu wakapanga tarehe, wakasema tunapanga tarehe. Kati ya Young Africans waliambiwa aje aanzie chini kwanza huku, sio kwamba kafeli CAS.
Unajua mamlaka ya mpira wa Tanzania ni watu ambao wana akili nzuri. Tulikuwa tunapata woga sisi mashabiki wa Simba kwenye kesi ya Morrison. Tulifikiria kwamba TFF wamekurupuka kuamua ile kesi. Kwa bahati nzuri Yanga wakaenda kasi. Maamuzi yaliyotolewa kasi ndio yale yale walioyatoa TFF. Shanielewa vizuri eh? Na hata kwenye hili wakati TFF wamesema tunalifanyia uchunguzi, hawa jamaa wakakurupuka wakaenda kasi. Kasi wakatoa maamuzi yao yanafanana na maamuzi ya TFF. Ukiambiwa rudi nyumbani, nenda kakae na wazee wako mkajadiliane ili jambo, maana yake wamekuona wewe akili zako mbovu, ulitakiwa uanzie pale pale kwa wazee.
Kwa wazee kwanza.
Unaona bwana, mkae chini mzungumze na wazazi wako, kaka zako, wajomba zako, mashangazi zako, ili muamue kesi yenu wewe na mwenzako. Wewe unakurupuka unakwenda kasi, mahakama ya juu kabisa ya mpira duniani.
Hukuanzia hata kafu. Yaani basi wangeanzia hata kafu hapa, unaona eh?
Ongeza
Hii wangeanza hapa karibu tungeona da kweli hao watu wana busara fulani, hawakutaka kwenda mbali. Hii moja kwa moja watu wamekwenda kasi. Na yeye Msukuma anauliza swali kama lile kwa in obvious. Mtu yoyote atakayeuliza swali kama lile ni mtu mwenye mapungufu ya kifikra. Sitaki kumtusi, yule ni kiongozi wa chama na serikali, lakini vitendo anavyovifanya na maneno ambayo anayatamka ndani ya bunge letu tukufu inapelekea sisi wananchi kufikiria kwamba kiongozi wetu wa wapi, si mbunge wa Mwanza huko
mbunge wa Musoma
Musoma vijijini, unaona bwana, kumbe ni mtu ambaye na yeye ni hawa hawa ambao wameambiwa kwamba katika kundi lote dunia nzima ukikutana na shabiki wa Yanga wakusanye pamoja, ukiwachambua, ukiwatafuta watu wenye akili unawapata wawili tu. Kumbe naye Msukuma naye kaingia humo humo aise.
kwenye kundi hilo.
Mimi namuonea huruma kiongozi wangu yule. Ina
Ila swala hili mpaka kufika bungeni, pengine hivi vilabu vyetu viwili vina meno kuzidi TFF.
swala lile halijafika bungeni. Lile swala watu wa bunge wameamua jana kulichambua na kulijadili kwa sababu walipata nafasi hiyo. Sio kwamba eti shauri lilipelekwa bungeni. Lile ni bunge la bajeti. Na katika bunge letu hili kuna wizara mbalimbali. Wizara ya michezo pia ipo pale na yenyewe ina bajeti yake. Ndio sababu jana watu wa michezo wamekwenda bungeni. Sio kwamba eti lilichukuliwa lile shauri lilipelekwa bungeni. Ukweli sio huo. Ilipatikana nafasi ya kujadili kwa sababu hata Babu Tale naye pia kajadili, kaongea fakti nyingi sana, kila mstaarabu kazielewa zile fakti, hakuelemea upande mmoja, kazungumza mambo mengi mno, fakti moja kubwa sana, mpaka nikajisikia raha kweli. Watu wa Simba ni watu ambao Mwenyezi Mungu katubariki. Rudia yale maneno aliongea Babu Tale yale. Rudia yale maneno, sikiliza yale maneno, ni funzo, ni mafundisho ya wapenda mpira duniani. Kaongea Tanzania hapa, kaongea. Na kuna mbunge mmoja hivi naye alichangia, aliingiza taarifa pale wakati Babu Tale anatoa hoja zake. Unaona bwana, akazungumza kwamba timu yetu ya taifa ya Tanzania bara, Kilimanjaro Stars tunaiita, kuifunga timu ya taifa ya Zanzibar ni ngumu kwa sababu ya rushwa, ubadhilifu na upendeleo ambao unafanyika katika ligi yetu. Na ni wazi kila mtu anajua upendeleo unafanyika kwa njia zipi. Mdhamini mkuu mwenye damu ya Yanga anayedhamini Yanga ndo anadhamini vilabu vinane.
Ndio udhamini, ndio upendeleo huo.
Wewe unapata vipi timu Ngorongoro Heroes au nani Kilimanjaro Stars inawezaje kuwa nzuri zaidi ya nani Zanzibar Heroes? Tutakuwa tunafungwa tuna Wazanzibari mpaka tuseme ukweli. Wapi tunajichanganya? Mpaka tubadilike. Wazanzibari hatuwafungi. Hiki kiklabu chao hiki kiklabu chao kilichotolewa makundi kilikwenda kule, huku kinawafunga Mashujaa goli 5. Mashujaa ni timu ambayo ina msuli mkubwa katika ligi yetu. Anaifunga goli 5 pale Kigoma. Kashindwa kupata goli 2 pale Zanzibar pale na vitimu vya nani vidogo tu yani. Hajacheza hata na Malindi. Sio unaelewa vizuri eh? Kashindwa kuwafunga hata goli 2.
Hiyo inaonyesha ule ubadhirifu ndio huo.
Hii ni vitu vya ajabu ajabu vinavyotokea kwenye ligi yetu. Huwezi kumfunga Mashujaa goli 5 Kigoma, ushindwe kuifunga timu inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar goli 2. Yani ligi yetu na ligi ya Algeria zinakaribiana ubora sasa hivi. Anaifunga timu ambayo inashika nafasi ya 4 hapa goli nyingi. Anaifunga timu ambayo inashika nafasi ya 5 goli nyingi. Kashindwa kuifunga timu inayoshiriki ligi kuu ya Algeria inayoshika nafasi ya 8 goli hata moja.
Kashindwa.
Kashindwa. Mpaka leo wanatafuta goli moja wamekosa. Maana yake ni kwamba kinachowatafuna wenyewe wanakijua. Kutengeneza slogan ya hatuchezi ni kwa sababu tu hawana slogan nzuri. Washabadilisha slogan zaidi ya mara 10 tangu hii ligi ya msimu inaanza.
Kwa hiyo slogan ya hatuchezi wanajaribu kuipishana na ubaya ubwela.
Wanajaribu kufukia fukia wachambuzi waache kujadili mambo ya maana, wajadili masuala yao ya hatuchezi. Na sisi watu wa Simba tumeshalishtukia hilo. Sisi tunafanya mambo yetu, sisi tunatangaza fainali yetu, sisi tunatangaza mdhamini wetu wa jezi, tunatangaza mtengenezaji wa vifaa vyetu Diadora. Hatufanyi mambo yasiyokuwa na maana sisi. Wacheze wasicheze shauri yao. Sababu ya kutocheza wameshaisema ni kwamba hawana imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hiyo hiyo ndio ambayo inasimamia mechi zingine zote wanazocheza, hadi ile mechi ambayo Ibrahim Bacca kafunga goli la ngumi.
Ndio wanasimamia.
Hao hao ndio wanaosimamia na wakapitisha kwamba lile ni goli, lakini wao hawana imani nao. Sisi hatujali maneno yao.
Mimi niwaambie tu watu wa Cawabe, Cawabe Media, media kubwa sana mtandaoni aisee. Mimi niwapongeze, saluti zenu. Kama kawaida yangu nawapigia saluti kwa kiganja cha mguu.
Saluti.
Kwa kiganja cha mguu. Waambieni wachambuzi wenu swala la fainali, Simba kuingia fainali, klabu ya kwanza kuingia fainali Tanzania ile ya mashindano ya Kafu, bado hamujamaliza kuchambua ile. Achaneni na hii masuala sijui hawachezi.
Hawachezi, wachane nayo.
Hii wekeni pembeni, ni upuuzi tu. Au sio bwana, naweza nikatoa hata tusi la nguoni hapa. Ushaona bwana? Achaneni na huu ujinga.
Linakasirisha.
Linakasirisha na linakera. Acheni na huu upumbavu. Hawawezi kuwa na jeuri ya kuto kuleta timu wale. Wale wapuuzi tu kama wapuuzi wengine. Wajinga kama wajinga wengine. Tuchambue fainali ya Simba. Bado wachambuzi wa mpira wa nchi hii hawajatumia akili yao kwa upana zaidi kuichambua ile fainali. Bado wachambuzi wa mpira wa nchi hii hawajatumia akili zao kwa upana zaidi kuchambua udhamini wa Diadora na Simba, udhamini wa Jayrutty na Simba. Ndio vitu ambavyo tunataka kusikia. Ndio vitu vinavyotakiwa kutrend sasa hivi kwenye vyombo vya habari. Au sio bwana? Sio habari za hatuchezi, uongo, upuuzi tu, ujinga fulani wameamua tu kutengeneza uzushi. Au sio bwana? Tujadili mpira, tusijadili kauli za kipuuzi.
Unaamini wewe hawawezi kuleta timu tarehe 15? Unaamini hilo?
Huo uwezo hawana, timu wanaleta. Hizi ni slogan tu ambazo wana nani. Muda si mrefu hapa utasikia oh, sisi kiongozi wetu, mshabiki mwenzetu, kiongozi wa chama na serikali, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ametuandikia barua, ametuomba hii mechi tucheze. Na kama sio huyo watamtaja Mheshimiwa Jakaya, mmoja kati ya wanayanga wenye akili nyingi peke yake, yani yeye na baba yake Manara. Ndo watamsingizia kwamba katoka kaja katuambia kwamba tucheze hii mechi, hakuna haja ya kususia. Au watamsingizia mama yetu, au sio bwana, Madam President, kwamba eti oh kaja katuomba tucheze. Ndo watasingizia hivyo. Itakapofika hii mechi, siku zitakaposogea za hii mechi, ndo watasingizia hicho kitu. Chukua maneno yangu, tia kwenye wallet, weka mfukoni, ilinde sana hiyo wallet. Hiyo siku litakapotokea hilo tukio nitakukumbusha kwamba bwana, ulichukua yale maneno, uliweka kwenye pochi yako, ukaitunza haijaibiwa, kwa sababu hicho ndicho kisingizio watakachokuja nacho mechi ikifika.
Siku ya tarehe ikifika.
Ikifika tarehe 15. Kwa sababu hiyo basi mimi ninachowaomba wachambuzi, watu wa habari, watu wa media, achaneni na huu uzushi. Usiwapotezee muda. Haya ni maneno ya kijinga tu. Wanaongea watu ambao katika vilabu vya pombe chafu huko. Pale nani uwanja wa Fisi sijui, au sio bwana? Ndio watu ambao wana vitu ambavyo mnatakiwa mjadili nyinyi. Jambo zito sana mama ameandaa lile. Halijawahi kutokea katika nchi hii. First time ndio linafanyika pale. Ndio vitu ambavyo nyinyi mnatakiwa muvijadili. Nyinyi msiingie kwenye mtego ili muonekane na nyinyi hamuna akili. Nyinyi mko vizuri. Mimi katika watu ambao na waheshimu ni watu wa habari. Achaneni na huu ujinga huu. Huu ni ujinga tu kama mambo mengine ya kijinga yanayofanyika chooni huko.
Leo mna mchezo dhidi ya Pamba. Pamba ambao inasemekana na nukuu kauli moja ya afisa habari wenu Ahmed Ali akisema alikuwa anasema kuwa Simba akienda kucheza na timu ambayo ina udhamini ina maneno matatu hapa, mechi inakuwa ngumu sana. Leo mnakutana na Pamba Jiji ambao wana wiki sasa hivi wako mjini, washazoea tayari kila hali ya hewa, washazoea kila kitu, wako mjini wanawasubiria nyie leo. Pamba Jiji dhidi ya Simba Sport Club.
Ahmed Ally bwana kaongea ukweli. Tunapokuwa tunacheza na timu ambazo zinadhaminiwa na GSM, mimi sio mnafiki, mimi ni mtu ambaye nachana na kupasua. Au sio bwana? Timu zinazodhaminiwa na GSM zinatupa testi nzuri. Sio kwamba mechi inakuwa ngumu. Hizi timu zinazodhaminiwa na GSM ndizo zinazosababisha Simba leo hii international competitions tunafanya vizuri. Ushaona bwana?
Hizi timu zao
Zinatugia testi nzuri. Wewe umeona mazoezi ya juzi pale nani ya wanajeshi wale na wale nani wale mashujaa, unaona? Vile ndivyo ambavyo Simba tunataka, na wasiishie hapa GSM, waendelee kuvidhamini vilabu vingi ili Yanga iporomoke, ishuke zaidi matopeni, alafu Simba ipande. Kuna baadhi ya wanasimba wanalalamika eti ule udhamini uondolewe, sijui GSM waache kudhamini zile timu. Waendelee tena wadhamini, waziongeze, ziwe nyingi na waongeze hela iwe nyingi, ili zile timu zinapocheza na Simba tena wazitume kabisa, mnapocheza na Simba kamieni, sisi tupate testi ya ligi ambazo wenzetu wanashiriki Al Ahly, au sio bwana?
waziongeze timu.
Tupate testi ya hawa Berkane wanavyoshiriki ligi ya Morocco. Hata kama tutakosa ubingwa wa ndani, timu yetu itakuwa imara zaidi.
Na itampa hasira Mo ya kusajili wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa zaidi.
Kumbe hao ndio wanafanya nyinyi mfanye vizuri.
Ehe, GSM ndio inasababisha Simba inafanya vizuri katika sehemu ambayo wao wenyewe kwa kuwa akili zao mbovu hawajui nini wanakifanya. Wanavyofanya kudhamini timu na kuipa maneno, kuionga milioni 100, milioni 200, eti watakapokutana na Simba wacheze mpira mkubwa, wajitume, wacheze rafu nyingi, ndio wanapotugea sisi nafasi ya kufanya vizuri. Kama hii leo mpaka dakika hizi, wewe fikiria, tunatengeneza kikosi, tuko kwenye kutengeneza kikosi, alafu timu iko fainali. Bila GSM sisi tungefanya mafanikio yale? Binafsi mimi niwashukuru sana GSM, ule tajiri wa GSM nimuombee heri, nimuombee maisha marefu, aendelee kuipendelea Yanga iwe inapata mechi laini laini, Simba iwe inapata mechi ngumu ngumu, ili Simba ikomae, Yanga idebwede, iwe mdebwedo, waishie huku huku makundi, na ikiwezekana hata makundi wasiingie, sisi tupasue fainali kama kawaida yetu. Shabiki yoyote wa Simba unachotakiwa kukifanya leo ni kumuombea Ghalib Said maisha marefu.
Muombea mwanachama wenu yule
Ghalib Said maisha marefu. Ni mwanachama wetu of course, lakini aipendelee Yanga iwe inapata tu mechi laini laini. Wanapokutana na Mashujaa, Mashujaa ilainishwe kwa pesa, mechi iwe mdebwedo, waifunge goli 5, 10, 15. Mashujaa ikikutana na Simba, Pamba ikikutana na Simba, mechi iwe ngumu, Simba washinde kwa ugumu kigoli kimoja tu, ili tuendelee kukomaa, tufike mbali. Au sio bwana eh? Kimataifa, kwa sababu wenyewe Yanga wameamua kuchagua katika mpira wa Tanzania mwakilishi awe Simba tu, ndio maana wanafanya hivi vitu, na sisi tunashukuru kupewa nafasi hiyo na hawa Yanga, au sio bwana eh? Sisi tunashukuru
na mnaitumia vizuri.
na tunaitumia vizuri, hatutaweza kuichezea. Ikiwezekana GSM alete hela mpaka Simba pale. Hatudhamini mpaka sisi.
Nyie
Ili mechi yetu sisi wenyewe iwe ngumu, hata kama tunapocheza mazoezi kule, mazoezi yawe magumu. Adhamini mazoezi ya Simba pale, wachezaji wanapokuwa kwenye mazoezi wawe wanajituma, ili mazoezi yawe magumu. Tukienda kwenye mechi, mechi iwe ngumu. Tukikutana na timu za nje, National Ahli, Mamelodi na timu zingine, bila hata sindano, tupasue mpaka fainali, au sio bwana? Twende. Leo nani angemjua Jean Charles Ahoua bila GSM kudhamini hivi vilabu vingine? Jean Charles Ahoua anajituma kwenye mpira. Endapo GSM asinge dhamini hizi timu nane, mpaka sasa hivi Simba bingwa kwenye hii ligi, Jean Charles Ahoua angekuwa tayari ni mfungaji bora. Lakini ugumu wa michezo unaongeza ukomavu kwa hawa wachezaji na timu yetu. Namshukuru sana GSM, aendelee na moyo huo huo wa kujitolea mpaka watakapokuja kushtuka.
wa kujitolea.
Sisi tuko mbali. Wenyewe wanakuambia nzi siku moja akija kupata akili na yeye atatengeneza asali, lakini sio nzi hawa.
Hawezi kutengeneza sana.
Hawa nzi wa kijani na njano hawa hawaji kushtuka milele.
Okay, shukrani.
Shukrani sana mdogo wangu.